Kazini njaa inaniuma na hujapika. Kisa una mimba, si ndio? Mimi naacha hela matumizi afu upiki, si ndio maana yake? Unajua mimi leo nakudunda wewe.
He, nipige kama una uwezo. Mtoto si wako kwani mtoto wangu huyo vipi? Usinichanganye bana. Shachoka maisha haya.
Nitakupiga.
Nipige, nipige tu.
Na nitakupa hela matumizi nyumbani, sikuacha hela tashi 100. Na kula rodi huko huko.
Subutu.
Faki,
Unasemaje na wewe?
shida nini kwani?
Sikia jirani. Yaani huyu shemeji yako tangia apate mimba jeuri jeuri, hapiki, anifuli nguo, yani nafua mwenyewe kila siku. Yaani ule huyu kibidi muoneshe, nimfundishe adabu kama sisi wanaume atufanyie kazi. Ni sio kuja kukaa tu nyumbani. Yaani wewe leo nimfumue tu.
Sasa sikiliza jirani, mwanamke akishakuwa na mimba anahitajika matunzo, anahitajika anyenyekewe. Sasa nafikia hatua jirani, mkeo unampiga, unamuonea. Sikiliza jirani, nikwambie, mwanamke anapofikia stage hii anahitajika umpelekee vichipsi, viembe kidogo, lakini wewe jirani unampiga, unakosea. Mfano mfupi jirani, mfano baba yako angempiga mama yako kipindiko ana ujauzito wako, wewe ungezaliwa? Ungezaliwa? Sasa nafikia stage ya mkeo unampiga kiasi hicho, unaenda kinyume na sheria, eh? Angalia mara mbili mbili jirani.
Yaani nimekuelewa. Hasira tu, si unajua? Sasa kazini washanikoroga, narudi nyumbani naenda kunikoroga.
Hasira za nini?
Hasira tu mke wangu. Basi tena machanja.
Shem.
Basi tena mke wangu.
Asa ndo kumuelewesha.
Basi tena mwa. Basi jirani bwana.